Kinachofuata sasa ni kupokelewa kwa wanachama wapya wa utume wa Mtakatifu Rita wa Kashia. Kabla ya tendo hili basi tufanye maandalizi yafuatayo. Watoto kwa muda naomba tuache hii nafasi hapa mbele. Wanaohusika tuwahamishe watoto vizuri hapo kwa utaratibu ili tuweze kupata ili eneo hapa kwa ajili ya maadhimisho hayo. Watoto waje juu. Sasa basi watoto waliokaa hapa juu shuke chini, na wale watakaopokelewa watasimama kwenye ngazi ya pili. Wanaopokelewa wataitwa majina yao, watasogea mbele kila mmoja na visakramenti ambavyo vinamuingiza katika utume huo, na wakiwa tayari Baba Askofu atawapokea. Ni mara ya kwanza katika utume huu wa Mtakatifu Rita wa Kashia ambapo historia hii inaandikwa, Baba Askofu anawapokea wanautume wa Mtakatifu Rita wa Kashia. Wataitwa kutoka jimbo kuu la Mwanza, halafu wataitwa kutoka jimbo kuu la Dodoma, na mwisho wataitwa kutoka jimbo kuu la Dar es Salaam. Ukisikia jina lako tafadhali ufike hapa mbele, upande ngazi ya pili, utasimama hapo. Wanarita kutoka jimbo kuu la Mwanza watakaopokelewa leo hii ni hawa wafuatao: Lucy Haule, Martha Celestina, Mary Joseph Mashauri, Esther Yohana, Sofia Malongo, Mary John, Paulina Paulo, Clement Evarist, Judith Grace Jalala, Esther William, Mary Changu na Agnes Edward. Wataitwa kutoka jimbo kuu la Dodoma: Irene Changu, Rose Kainda, Beata Katabazi, Agnes Msagala, Pasco Simwanza, Victoria Mizengo, Ines Boniface, Neema Magelanga, Evodia Nyangongo, Elizabeth Usangira, Devota Mputi, Zita Kadwela, Juliana Kivimbe, Lucy Ndomba, Salome Mwero na Agustina Pius. Wataitwa kutoka Jimbo Kuu la Dar es Salaam. Rosina Minanago na Rita Mtagazwa. Katika maadhimisho haya Baba Askofu atawapokea au kuwaweka wakfu wale ambao siku hii ya leo wataingizwa katika utume huu. Katika sehemu ya kwanza utakaa kimya na kusikiliza namna ambavyo na kujiunga katika sala hiyo ya kuwekwa wakfu kama ambavyo Baba Askofu Msaidizi Stefano Musomba OSA atakavyo kuongoza. Tafadhali tengeneza utulivu.
E Yesu Kristo, Bwana wangu na Mungu wangu, nakuomba neema yako iniongoze katika utume huu. Nataka nikutumikie kwa kusali novena kwa Mtakatifu Rita ili kujitakasa, kuabudu katika Ekaristi Takatifu mara nyingi iwezekanavyo. Unijalie neema ya kushiriki ibada ya misa takatifu kwa uchaji na utakatifu wote. Nijitakase mara nyingi kwa njia ya kitubio na kuwasamehe wote wanaonikosea. Roho wako Mtakatifu aniongoze katika kufunga na kusali zaidi. Na kuomba ee Bwana, unijalie neema ya kuwasaidia wahitaji, nikupende wewe kupitia ibada ya njia ya msalaba kama alivyofanya Mtakatifu Rita, na mwisho nifike huku kuungana nawe huko mbinguni ambako Mtakatifu Rita pamoja na watakatifu wote waishi daima na milele. Amina. Tutafikiri tutaenda pamoja sasa. E Yesu Kristo, Bwana wangu na Mungu wangu, na kuomba neema yako iniongoze katika utume huu. Nataka nikutumikie kwa kusali novena kwa Mtakatifu Rita ili kujitakasa, ni kuabudu katika Ekaristi Takatifu mara nyingi iwezekanavyo. Unijalie neema ya kushiriki ibada ya misa takatifu kwa uchaji na utakatifu wote. Nijitakase mara nyingi kwa njia ya kitubio na kuwasamehe wote wanaonikosea. Roho wako Mtakatifu aniongoze katika kufunga na kusali zaidi. Na kuomba ee Bwana, unijalie neema ya kuwasaidia wahitaji, nikupende wewe kupitia ibada ya njia ya msalaba kama alivyofanya Mtakatifu Rita, na mwisho nifike kuungana nawe huko mbinguni ambako Mtakatifu Rita pamoja na watakatifu wote waishi daima na milele. Amina.
Asante. Na sasa baada ya kuwekwa wakfu, wanatumwa, wanapewa silaha za kwenda kupambana katika utume huu, kutakatifuza malimwengu, kulea familia na kujitambua kama ambavyo Baba Askofu Mkuu ameweza Kutuelekeza. Sehemu ya kwanza watapewa neno la Mungu. Weka zana zako nyingine chini vizuri, ushike mkononi mwako Biblia. Kwa mkono wako wa kulia uishike, uinue juu, unyanyue juu, tuione kwamba upo tayari kuitetea hiyo.
Pokea neno la Mungu. Neno hili la Mungu liwe taa ya miguu yako na uzima wako. Una wajibu wa kulipenda, kulisoma, kuliishi katika maisha yako, na ukisha liweka moyoni mwako, nenda ukawahubirie wengine kwa vitendo. Hili ni neno lililomuongoza Rita hadi akawa mtakatifu. Nawe utakuwa mtakatifu kwa kuliishi neno hili kitakatifu.
Kia amina. Sasa shika msalaba. Msalaba ishara ya ushindi. Msalaba ndiyo silaha yenyewe ya maisha yetu. Tunajifunza kwamba Ukristo ni gharama kupitia huo msalaba. Baba Askofu atawakabidhi msalaba kama moja ya vitendea kazi ambavyo Mtakatifu Rita alisali mbele ya msalaba.
Pokea msalaba ili uwe ishara ya ushindi katika mateso yako na faraja katika maisha yako. Sali daima mbele ya msalaba kama Mtakatifu Rita alivyosali hadi akapata mwiba wa upendo toka kwa Bwana Yesu. Nawe utapokea taji isiyofifia kwa kuutukuza msalaba mtakatifu. Amina.
Na sasa wanapewa katiba, mwongozo na kitabu cha maisha ya Mtakatifu Rita wa Kashia ili iweze kuwaongoza katika utume huu waliopokea leo.
Pokea kanuni ya chama cha kitume na kitabu cha maisha Mtakatifu Rita. Kanuni hii ikusaidie kuishi vizuri maandiko matakatifu ili yakusaidie kuupata utakatifu kama alivyokuwa Mtakatifu Rita, na mwisho uingie mbinguni ambako Mtakatifu Rita na watakatifu wote wanaishi pamoja na Kristo daima na milele.
Amina. Na sasa mshumaa utawashwa katika mshumaa wa Pasaka, na baada ya hapo wanachama hawa watapewa mshumaa unaowaka, ishara ya mwanga wa Kristu, mwanga unaofukuza giza katika maisha yetu, giza ambalo Baba Askofu ametueleza katika familia na katika maisha mengine ya jamii. Kipata mwanga huo unamgawia na mwenzako kwamba maisha mema basi ashirikishe kwa watu wengine. Unageuka nyuma, unamwashia ndugu yako nyuma. Mshumaa mmoja Baba Askofu hapa, hii hapa. Na baada ya kupewa mshumaa, wanakwaya tutaomba wimbo wa Mwanga wa Kristu utuangaze. Watageuka nyuma kuwaalika na ninyi kwa nafasi mbalimbali uweze kujiunga na utume huu, lakini watatembea kutoka hapa mpaka pale nyuma ya kanisa na halafu watarudi hapa mbele. Wimbo sio sasa, si sasa.
Pokea mwanga wa Kristo. Kristo ndiye mwanga wa dunia, na kila anayeishi katika mwanga huo humpenda na kumtumikia Kristo kwa uaminifu. Mwanga huo ukusaidie kuishi maisha ya utakatifu kama alivyoishi Mtakatifu Rita. Ufikishe mwanga huo ukiwa unawaka katika uzima wa milele mbinguni. Amina.
Amina. Sasa geuka.
Wanapogeuka kwetu manake wanatualika. Shuka taratibu kwenye ngazi mistari miwili mpaka pale nyuma ya kanisa, wakati wimbo Mwanga wa Kristo unaimbwa. Mnaupeleka sasa mwanga huo.
Es Salaam, lakini yeye mwenyewe yupo jimbo la Dar es Salaam. Basi naomba maparoko pokee wanautume hawa kama ishara, basi mfike hapa mbele Baba Askofu aweze kuwakabidhi wanakondoo hawa.
Inabidi muangalie huku sasa. Tumsifu Yesu Kristo. Sasa hawa ni wanachama kamili wa utume wa Mtakatifu Rita, na sasa tunawakabidhi mikononi mwa maparoko wao, tukiendelea kuwaombea katika safari yao ya utume, waweze kuwa mwanga kweli wa Kristo katika kuyaishi yale ambayo Kristo anayapenda wayaishi, na waweze kuwa waaminifu, wafuasi waaminifu wa Kristo. Pokeeni hawa wanachama wenu ili mkawapeleke huko kwenye parokia zenu, wakawe mwanga wa parokia hizo na mwanga wa mataifa yote.
Tayari. Asante. Asante. Sasa mrudi, mababa wameshawapokea, muwe na amani, kwa sababu angeweza kuwakataa. Wakati wanarudi, basi tunafanya maandalizi ya kukiri imani yetu. Leo ni siku ya Dominika, tutakiri imani halafu yatafuata maombi.